Wahisani Mama Sabrina Fashion, karibu sana kwenye Drop Bars ya VOT Media, ikiwa ni Januari 2024. Sisi tunaendelea kuforce humu ndani kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa, alafu culture ya hip hop pia tunaishi nayo kama ilivyo, sio? Bana, nitoe pia shout zangu za nguvu kwa masela wote ambao wamerelease album zao kwa mwaka huu 2024, au sio? Big shout out kwa Disaster Vina, Father Figure album, wanetu wanaisikiliza, afu feedback ziko tu vizuri kwa maana ya kwamba mkwaju umepokelewa vizuri, alafu pia wana wameelewa kazi, au sio? Lakini pia wewe ambaye unaandaa albamu yako, ni kusihi kwamba endelea kuendeleza, au sio? Endelea kuforce kwa sababu mwaka huu tunahakikisha kila kitu kinakaa sawa, afu hatumwachi mtu yoyote yule nyuma. Karibu sana kwenye Drop Bars, mimi ni Maushapu Rasta, lakini pia nipo na Marksure Emcee, all the way from Green City, Mbeya City, Mbeya Town.
Yeah.
Mwanetu amekuja mpaka hapa Rock City Mwanza, kuhakikisha kwamba tunaendeleza ile culture ya hip hop. Nyuma ya kamera ipo Comic Cliff, tunasababisha, au sio?
Yeah, man.
Marksure, mambo ni aje?
Yeah, man. Oji, oji man.
Unyama.
Fresh kabisa.
Karibu sana mzee.
Ah, shukrani sana, najisikia fresh kuweza kufika hapa.
Bana, mimi mwenyewe najisikia fresh sana kupiga story na wewe. Session 1 ya Drop Bars huwa tunapiga story, au sio?
Yeah, man.
Wadau wanataka kumjua Marksure ni nani, anahusika na nini na nini.
Yeah.
Marksure ni talented.
Yeah, man. Marksure ni talented for sure, hujakosea.
Marksure ni presenter, Marksure ni MC, Marksure pia ni artist kwa maana ya kwenye engo ya uigizaji.
Yeah, man.
Unawezaje kufanya hivyo vyote mzee wangu?
Marksure anafanya vyote hivyo. Kwanza, kitu cha kwanza ni passion ambayo nipo nayo, lakini kitu kingine ni mazingira ambayo yananizunguka, yana nisadifu pia niweze kufanya vitu hivyo, kwa sababu ni vitu ambavyo naviweza na mazingira ambayo nakulia navikuta vitu hivyo vinafanyika kwa muda mwingi, kwa hiyo najikuta najiingiza tu na ili niweze kuendeleza harakati.
Katika hivyo hapo vyote, kipi ambacho nakipa ya time ya kutosha sana?
Muziki.
Muziki. Kwa nini muziki mzee?
Yeah, man. Kwa sababu mziki ndio kitu ambacho nimeanza nacho kabla ya kujigundua kwenye hizi sanaa zingine nilianza na mziki, kwa hiyo hivi vingine vilikuja baadaye. Yeah.
Oh yeah, oh yeah. Maana muziki ndo ulianza nao. Umeanza kurap lini?
Nimeanza nyuma kidogo, ila kipindi cha nyuma nilikuwa na rapu ngoma za mablaza, kwa sababu mimi maskani na blaza zangu watatu au blaza zangu watatu nao pia wanachana japo hawapo serious kwenye game. Kwa hiyo mimi kipindi cha nyuma nilikuwa na kalili zile vesi zao, alafu nilikuwa naenda kutoa show shuleni kipindi niko form 2, nilikuwa nachana mistari ya mablaza zangu.
Yeah. Zile zile za kina Marafiale nini?
Ya, kadri siku zilivyoenda, japo mimi sio Marafiale, watu wanajua kila Green City ni Marafiale maana Wanyakyusa, lakini Marksure sio msafu wala sio Mnyakyusa, ila ni Mmalila, ya, japo nao wanapatikana Mbeya.
Yeah. Yeah.
Kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa na kalili veza mablaza nenda nafanya show kuanzia form 2, ila kufika form 4 kuendelea ndio nikaanza kuandika mwenyewe.
Yeah. Bana, big time.
Yeah.
Nimekusikia Marksure umefanya kazi nyingi, si ndio?
Yeah, man.
Lakini unaweza ukaniambia kwamba katika hizi kazi ambazo unazifanya pia natambua umekuwa inspired na watu fulani, si ndio?
Yeah, man.
Kwa mfano sasa kwa pale Green City, nani ambaye amekuwa inspiration kwako?
Kwa pale Green City wapo mastaa wengi ambao wanafanya vizuri, na mimi simsikilize rapa mmoja, mimi nasikiliza watu tofauti tofauti, kwa sababu kwa pale Mbeya kuna legend mkongwe ambaye pia ni mwasisi pia wa kina SUGU, ni mmoja ya watu ambao wanafanya mziki na wanatokea Mbeya na wametuinspire vijana wengi sana.
Yeah. Oh yeah.
Lakini nikiacha SUGU pia kuna watu wengine kama wakina Quick Rocka, kuna IZZO BIZNESS, kuna akina Lugombo mablaza, kuna akina Shaolin Senator, kuna akina Mbeya Boy Chuma na mablaza wengine wengi wakina Disaster pia wanafanya game na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi tunawasikiliza, tunazidi kuwa inspired na vitu kama hivyo yani.
Bana, umemtaja legend SUGU.
Yeah, man.
Alafu pia nikikucheki wewe Marksure, nimefuatilia kazi zako, nimefuatilia the way ambavyo unaiendesha hii hapo game yako ya hip hop. Kina Sawazi pia unahusika, si ndio?
Yeah, man.
Unaweza ukatusaidia pia kutuambia kwamba kwa mtu kama Jongwe ana mchango gani kwenye ile pale platform ya Kina Sawazi?
Yeah.
Nini inaitwa nini Kiswahili? Kitana Sanaa.
Kitana Sanaa ndo yeah, ndo maana ya kina Sawazi.
Yeah, Kitana Sanaa.
Lakini kwake Jongwe ni mablaza ambao huwa wanatoa mchango wao, unaweza nikasema upo kwenye ushauri kwa kipindi hichi kutokana na majukumu ambayo anayo, kwa sababu kuna consent ambayo pia huwa anaifanya, hii anaifanyia Dar es Salaam inaitwa, ambayo anafanya na wasanii ambao ni malegend ya
Yeah. Yeah, inaitwa Bongo Flava Honors.
huwa anafanya nao, lakini kwa pale Mbeya kwenye issue ya kina Sawazi bado Jongwe sijawahi kumshuhudia akiweza kufika eneo lile, lakini Nadhani kimawazo huwa ana participate sana, kwa sababu mimi sikuanza before, mimi nimeanza karibuni kuhudhuria Kinasawazi kutokana na shughuli za kimasomo zilikuwa zinani keep busy kidogo, sikuwepo sana mkoani, lakini nilivyopata likizo za kwenda mkoani nikawa nahudhuria pia Kinasa.
Oh yeah, ukasema just for the culture na nini.
Yeah man, yeah.
Oh yeah. Lakini pia pigo moja wapo ambalo lilipatikana mwaka jana 2023 ya kumpoteza legend pia tunamuita Salutaba.
Yeah. Salutaba ya Saluti.
Alikuwa pia ni miongoni mwa watu ambao wana mchango mkubwa sana pale Kinasawazi.
Blaza ana mchango mkubwa na ni pengo kubwa pia kwa wana wa Green City kuondokea kwa Blaza Saluti, kwa sababu ni alikuwa anahudhuria pia Kinasawazi, alikuwa anakuja pale, mchango wa mawazo, mchango pia wa kusapoti kazi zingine za wasanii ikiwemo masuala ya kununua album, kupush malogo na vitu kama hivyo. Alikuwa na mchango mkubwa na ni blaza mmoja ambaye alikuwa yani ni mtu wa kila mtu, yani yeye ulikuwa ukienda kukaa naye kupiga naye story, yani angalia huyu ni nani huyu nani, yeye alikuwa anashare na kila mtu. Kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni pengo pia, lakini mtu mwingine ambaye pia alikuwa na uhusiano na Kinasawazi pia tulimpoteza Mkolosai.
Kolosai, exactly.
Ya Mkolosai pia naye ni jamaa ambaye alikuwa kutoka Makanta, pia naye aliweza kupoteza. Kwa hiyo tunazidi kuwaenzi na kuwakumbuka kwa mchango wao ambao wameuacha, kwa sababu wameacha sanaa zinaendelea kusikilizwa na vitu kama hivyo. Kuna ujumbe ambao waliacha na vitu kama hivyo.
Oh yeah, oh yeah. Lakini pia mtu anaweza kana anajiuliza sasa hivi kwamba hivi Kinasawazi ni platform ambayo inasimamiwa na nani?
Yeah.
Ipo chini ya nani? Mmiliki wa Kinasawazi ni nani? Au imekaa vipi pia hiyo?
Okay, Kinasawazi ile platform ni kwamba ilianzishwa na mablaza wa nyuma, lakini kwa saizi ambao huwa wanaisimamia na kuiongoza kuna Mbeya Boy Chuma, lakini kuna Jam Master na wengine hao wa pembeni wanakujaga pia pale kutoa ushirikiano kama kina Lugombo huwa anakuja sana nini na vitu kama hivyo, lakini na La Mzalendo pia ni moja ya memba pale, lakini pia kuna diwani mmoja alikuwa jina lake limenitoka kidogo, naye pia alikuwa anatoa mchango sana, aliweza kusapoti baadhi ya vijana kutoka Kinasawazi kama jamaa mmoja anaitwa Daikoni, kama ushawahi kumsikia pia.
Na la Mzalendo. Oh yeah.
Aliweza kusaidia pia kuweza kutoa mchango kwa kusha jamaa anaingia studio anafanya kazi kutokana na kazi alizokuwa anazifanya pale Kinasawazi, aliweza kuziappreciate. Kwa hiyo ni mmoja wapo pia ya mtu ambaye anatoa mchango kuhakikisha kwamba anasupport sanaa na Kinasawazi inazidi kwenda mbele zaidi.
Personal Kinasawazi imechangia nini kwenye game yako wewe?
Kinasawazi, kitu cha kwanza mimi for the first time, kama umesikia kuna ngoma nimefanya na Lugombo. Ile kolabo iliweza kuingizwa kwenye albamu yake Lugombo inaitwa The Dreams album.
Oh yeah.
Kwenye ile album nashukuru kupitia Kinasawazi ndo nikaweza kuhusishwa kwenye album, kwa sababu nilivyokuwa nahudhuria pale Lugombo alituona kama Wafyonso Wanyamanyafu, kwa sababu mimi pia nilikuwa kwenye geng ya Wanyamanyafu nipo pia.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo tulivyokuwa tuna perform pale alikubali harakati tunazozifanya, akatupa idea hiyo ya watu sikilizi kwamba tuandikie na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni moja ya fursa au
Yaani ni mchongo ambao ulipatikana kupitia platform ya Kinasawazi.
kupitia platform ya Kinasawazi. Lakini kitu kingine ni kwamba kwenye hiyo hiyo album pia nimeweza kukuta kwenye album tumeweza kukaa na watu wakubwa kama SUGU ambaye alikuwa ni mbunge wa Mbeya, pia kwenye album hiyo yupo, wakina Kewa Mapacha na watu wengine wengi.
Oh yeah.
Kwa hiyo kidogo nahisi kama kufahamika kwangu kunazidi kwenda viral na vitu kama hivyo, lakini imenipa pia connection na vitu kama hivyo. Kufanya collab na mtu kama Lugombo kwangu mimi natoa respect kubwa sana, kwa sababu ni jamaa legend na anafanya kitu ambacho ni OG.
Oh yeah.
Yeah.
Kutoka maskini katika nchi tajiri Makanta, big shout out kwake Lugombo.
Yeah, Makanta.
Kwa hiyo Lugombo alikusogeza kwenye ile pale kazi, kazi moja ambayo inaitwa Hawatusikilizi.
Yeah. Hawatusikilizi, nikafunga verse ya mwisho pa, yani verse ya mwisho ndo nimemalizia mwenyewe.
Fanya muziki wa handaki.
Yeah, nipo Andaki.
Kwa nini?
Underground hip hop, kwa hiyo nipo Andaki.
Kwa nini?
Kwa sababu mziki naofanya kwa sasa, jamii yetu kisaikolojia na kimawazo na sometimes hata media, ni mziki ambao umekuwa haupewi kipaumbele kwa kiasi hicho, tofauti na miziki mingine R&B, pop na miziki mingine kiujumla, mapiano, singeli na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo hip hop umekuwa ni mziki ambao unakuwa underrated, alafu miziki mingine inakuwa overrated na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nipo bado Andaki kwa sababu ndo nipo kwenye hatua za awali, kwa sababu mimi muziki serious, kuwa serious na game nimeanza 2021. Kwa hiyo mpaka sasa hapa tunaingia ni miaka 4.
Oh yeah.
Kwa hiyo bado nipo kwenye njia, kwa sababu pia namalizia era yangu ya masomo. Kwa hiyo nikimaliza pia nadhani nitakuwa serious zaidi na issue ya music na vitu kama hivyo.
Yes, mwanetu amechagua kufanya conscious rap, au sio?
Yeah.
Mziki wa handaki. Lakini Pia mwanetu unapatikana kwenye familia ya Wafyonso.
Yeah, Wafyonso aka Wanyamanyafu.
Wafyonso wanyama nyafu.
Wanyamanyafu au Wafyonso, yani aka inaweza kusema kwa sababu ni kuna watu wali, yani sisi katika kusuggest au majina tulianza na Wanyamanyafu, baadaye tukaona jina linalofaa zaidi ni Wafyonso Dojo, lakini kutokana na watu walikuwa washalipokea jina la Wanyamanyafu, kwa hiyo tukawa tunaita Wanyamanyafu, alafu ndani ya mabano unaweza ukasema Wafyonso Dojo.
Yeah. Yeah. Wafyonso maana yake ni nini?
Yani sisi Wanyamanyafu kwanza ni watu wa Mbeya kiujumla, lakini sisi kutokana na tafsiri yake ilivyokaa neno Wanyamanyafu tuliona haija make sense zaidi, kwa sababu tafsiri ukienda kindani zaidi Wanyamanyafu ni watu wanaokula nyama za watu. Sasa kidogo hii inakuwa i make sense. Kwa hiyo tukaona Wafyonso Dojo kwa sababu Mfyonso tu ni mtu yote ambaye ni mkazi wa Mbeya pale nini Mfyonso. Kwa hiyo dojo pia tukaongezea kwa sababu sisi kwenye show zetu za Wafyonso huwa tulikuwa tunaandaa kwanza na dojo pia inakopo kuna mambo ya boxing na vitu kama hivyo. Kwa sababu pia pale kuna mpaka ngumi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ile Wafyonso Dojo, kwa hiyo mule ndani ya ndo ile dojo ndo ikawa imekaa pale mbele ya Wafyonso kwa vitu kama hivyo.
Kwa hiyo message ambayo pia naipata hapo ni kwamba usije ukajichanganya kwa Wafyonso mwanangu, mpaka ngumi zinahusika humo ndani.
Ngumi zinahusika lakini sio kwa Wafyonso wote, kwa sababu Wafyonso pale kuna watu wengine, kwa sababu kundi tuko watu kama sita, lakini sio wote ambao wanafanya michezo ya ngumi, ni wachache.
Yeah. Kwa hiyo tuna ulinzi mle mle ndani yetu, si ndio?
Yeah.
Mpaka sasa hivi mna project ngapi kama Wafyonso?
Wafyonso kuna album tunaandaa, lakini albamu hiyo bado haijatoka rasmi, ila kuna ngoma ambayo tuliachia project official, ni mbili ambazo tumeziachia ni official, lakini hizi zingine ziko kwenye mpango wa kutoka kwenye album.
Yeah. Oh yeah. Lakini pia Marksure nimekusikia kwenye Container album ya Opobo, au sio?
Yeah man. Yeah.
Ni brother pia wa Mbeya.
Opobo mimi nilikutana naye Dar na Mbezi kwa Yusufu, na hiyo mimi aliyeniunganisha na Opobo ni Nyeke Danyiki ya japo naye pia kumpitia huyo Nyeke Danyiki imetoka kwa Lugombo huyo huyo pia ndo akawa ametuconnect kule, lakini baadaye mimi nilivyoenda kule Dar nikakutana na Nyeke.
Pale pale Mbezi kwa Yusufu, sio? Lugombo, sio? Nyeke Danyeki.
Kuna siku tulikuwa tumeenda studio kwa Jiz kwenda kurekodi ngoma, tulikuwa na mshikaji wangu Gedo. Tutafika pale sasa, wakati tunaingiza zile vocal, ilikuwa ni hiyo ngoma tulikuwa tunaingiza ilikuwa ni moja ya ngoma kutoka kwenye hiyo album ya kwetu Wafyonso. Kwa hiyo kuna sisi tulikuwa wawili kule Dar, kwa hiyo beat ilikuwa imeandaliwa kutoka Mbeya, ilikuwa imetumwa kule Dar.
Yeah.
Tulienda kuingizia kwa Jiz. Wakati tunaingiza Jiz ndo akawa ametuona kwamba Wafyonso Dana House, akawa amemcheki Nyeke kwamba oya Wafyonso Israeli ana vitu kaa hivyo nini. Jamaa akasema wasitoke au bila kuingiza vocal, kuna ngoma hapo ilikuwa inaandaliwa, sasa waingize vocal hao.
Yeah.
Kwa hiyo ikabidi tuchore hapo hapo na vitu kama hivyo, idea wakatupa nini, tukakamilisha.
Pia kufanya kazi na Opobo imeongeza kitu, eh?
Imeongeza kitu kwa sababu unajua pale pale Mbezi kwa Yusuf pale ni watunza misingi. Unajua kusikilizwa kwa watunza misingi ni watu wanaofuatilia, wamekuverify, kwa sababu pale wanaokuja wote asilimia kubwa, asilimia 98 ni ma MC, na ma MC wanavyokuja pale kwenye issue ya uzinduzi wa album, ile babu inaplayiwa pale, inasikilizwa ngoma moja moja, watu wanatoa maoni na vitu kama hivyo.
Wanakuwa wamekuverify moja kwa moja.
Kwa hiyo Marksure pale nikasikilizwa na vitu kama hivyo, kwa hiyo jina limesikika, watu wamenifahamu na vitu kama hivyo.
Natambua hata kama unafanya mziki wa andaki pia kuna ndoto ambazo wewe unaziota, kwa sababu pale pale kwa watu ambao wanafanya hii conscious rap kuna watu ambao wamepiga hatua kuliko watu wengine, sio?
Yeah. For sure, for sure.
Matamanio yako huwa ni nini hasa? Ni ufanye kazi na msanii gani labda ambaye pia anafanya aina ya muziki ambao unaufanya?
Matamanio yangu yapo kufanya kazi na wasanii wengi brother. Yani kwa sababu pale kwanza watunza misingi tu pale nimefanya kazi na niseme na msanii mmoja kutoka pale, kwa sababu wale wengine wakina Miracle ni kutoka Dodoma na vitu kama hivyo DDC, lakini mimi nimewish pale kwa sababu pale kuna washikaji ambao wanafanya game, yani game serious ya watunza misingi serious, kwa sababu pale kuna brother kama kina Nikimbisho wenyewe pale ndo utawala wao pale, yani mara nyingi huwa wanakuja pale ikitokea uzinduzi wa album pia sometime Nikimbishi ndo anakuwa MC mwenyewe wa control uuzaji wa album na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Na wish pia atakufanya kazi na kina Nikimbishi, na wish kufanya kazi na kina Lugombo, kazi zingine tofauti na ile, kwa sababu ile pale ilikuwa ni kazi ya kwenye album. Na wish kwenye kazi yangu mimi kama mimi, lakini pia na wish kufanya kazi na kina Mablaza wako wengi sana Vexa.
Yeah.
Yaani hadi mpaka wananichanganya, yani mablaza wengi sana.
Mpaka nawasahau. Tuseme tu watunza misingi yote, yani unatamani kufanya kazi.
Yaani watunza misingi pale wako mablaza wengi sana yani. Yani wako wengi, wengine bado hawajawa famous zaidi kufahamika, lakini wako pale wakina blaza wakina Kilakatoshi pia tumefanya naye, ndo ampiga chorus kwenye hiyo ngoma ya Tatu za Mbu.
Kila Katoshi,
Lakini pia kuna kina Mfala Nyombo pale, Moses na vitu, yani mablaza wako ni wengi pale yani.
Carfield. Yeah. Oh yeah.
Yeah.
Bana, na kwenye hii new generation kizazi chako wewe.
Yeah.
Yeah. Unamtaka nani sana yani ufanye naye ngoma kwenye biti moja?
Mimi kuna mtu namkubali lakini sio kizazi changu hichi, alinitangulia kidogo ila ameanza kuika saizi, Disaster Vina.
Yeah. Yeah.
Disaster Vina mimi na wish pia kufanya naye kazi yani sana, kwa sababu kuna kipindi cha nyuma hapo kuna baadhi ya watu wakawa wanasema oh, Marksure sometime na rhyme kama Disaster, vitu kama hivyo. Kwa mimi nijaribu kumfuatilia jamaa, nikaona jamaa mmoja ambaye anafuatilia sana vitu na ana uwezo mkubwa wa kifikra. Nikaona nikifanya ngoma na huyu jamaa itaweza kutofautisha zaidi kwamba Marksure ni nani, Disaster ni nani na vitu kama hivyo.
Au sio?
Ya japo na wish sana ije itokee hivyo, na wish itakuja itokee tu.
Lakini comment ya kufananishwa na Disaster wewe unaipokeaje pia?
Mimi comment ya kufananishwa na Disaster naipokea vizuri sana, afu kwa sababu Disaster ni mtu mkubwa sana kwa upande wangu mimi. Mimi baadhi ya wasanii hapa ambao ni wakongwe hapo kwenye game muda mrefu, nikiwalifana na Disaster, mimi kula zangu naweza nikampa Disaster, afu wasanii wengine nikaweka pembeni, kwa sababu ni jamaa mmoja ambaye yani anatuliza kichwa anavyotaka kuandaa kazi, yani akurupuki tu kwamba ngoja niandae tu nyimbo.
Yeah.
Yani ni jamaa mmoja ambaye yani ni thinker for sure, knowledgeable na vitu kama hivyo.
Anazama maktaba alafu anapitia vitu, anatuletea vitu.
Yeah, kwa hiyo anatufungua na anatufunza vitu vingi sana.
Yeah. Bana Marksure, time yetu kidogo inatutupa mkono, lakini kwa kumalizia malizia, hebu zungumza na wana unatupataje pia kwenye mitandao ya kijamii, kazi zetu ziko wapi na vitu kama hivyo hapo pia.
E bwana, Marksure MC inapatikana kwenye mitandao ya kijamii tofauti tofauti, Facebook, Instagram, Twitter, pia Spotify ukinitafuta utanipata. Audiomack pia, japo ngoma bado sijaziverify ila nishajisajili tayari, soon tu ngoma naziingiza huko Boomplay, yani na sehemu zingine zote ambazo unajua TikTok, yani kila sehemu ambayo unajua yani unaweza ukamtafuta yani mtu ukampata kupitia mitandao ya kijamii, mimi nipo huko yani.
Yeah.
Kasoro tight labda ndo sipo huko.
Oh yeah.
Mtandao wa Jiga.
Na jina ni moja tu.
Jina ni moja, Marksure MC, MARKSURE MC. Watu kwenye Mark wakishaandika Mark wengi huwa wanaacha space afu wanaandika Sure, yani ile huwa inaungana.
Inakuwa ni neno moja, Marksure.
Marksure ni neno moja.
Oh yeah. Bana mwanetu anapatikana hivyo kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia unaweza ukasogea pia kwenye platform zote za mitandao ya kijamii kwa jina la VOT Media, Facebook, Instagram, Twitter, ambayo siku hizi tunaita X, lakini pia YouTube ni VOT Media. Subscribe, share pia na masela ili waweze kunufaika na hizi na huu unyama wote ambao tunaufanya humu ndani. Nyuma ya kamera yupo Comic Cliff, unaandika tu pale comic_Cliff, unamsoma pia mwanetu hivyo. Lakini pia mimi unaniandika tu Maushaprasta_255 pale Instagram, Facebook ni Maushap Boy, Twitter pia Maushaprasta unanipata hivyo, sio? Ni kwa udhamini wa Mama Sabrina Fashion ambao anapatikana pale mtaa Kaluta Mwanza Town. Tumekusogezea stories hapa za hip hop. Session ya kwanza tunaifunga kama ifuatavyo, alafu tunafuata session ya pili ya michano na Marksure MC all the way from Green City hapa hapa Tanzania.